Tumejiunga na Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba ambaye tunaenda kuangazia sasa hatma ya CAF Club Rankings ambapo tumeona mnyama alikuwa kinara kwa muda mrefu nchini Tanzania. Tunaona msimu huu kidogo ameweza kukusanya alama chache sana, kwa maana hatuweza kuingia hatua ya robo fainali na mwisho wa siku kuweza kujiongezea alama zaidi katika zile tunasema CAF coefficients 5 years. Sasa kipi kitatokea endapo mnyama tayari mnyama ameshaaga michuano, lakini pia je, kwa Young Africans atapoingia hatua ya robo fainali nini kitatokea? Mahesabu yapoje? Tuko na mtaalamu hapa Chifu Nzobani kama Zumfela, lakini tuko na Katalambula ambao wako hapa kwa ajili ya kwenda kutupitisha huko. Tutaona sasa, je, coefficients zimekaaje? Chifu Nzobani Kamazulu, kwema kabisa kabisa.
Yes. Mimi niko vizuri kabisa. Namshukuru Mungu.
Sawa bwana. Kama tulivyoshuhudia bwana mnyama hatoingia hatua ya robo fainali na hatuweza kukusanya zile alama zake ambazo mara nyingi huwa amejivunia alikuwa anajikusanyia.
Mm.
Itakuwaje sasa kwenye hizo alama ambapo Young Africans akiweza kuingia hatua ya robo fainali na kusonga mbele na mnyama msimu huu safari yake imekuwa imeshakamilika kabisa kwenye michuano ya CAF, kwa maana akikusanya alama nyingi itakuwa ni 1.5.
Nafikiri kama of course haendi robo finali, lakini ana chance ya kuweza kupanda kutoka nafasi ya nne kwenda nafasi ya tatu.
Ndio. Ndio.
Na wasichokijua watu ni kwamba ubora wa viwango vya klabu bingwa, kwa maana zile points zinakuwa ziko tofauti na kwenye kombe la shirikisho.
Ndio. Kweli.
Ukiwa kwenye klabu bingwa unakuwa una advantage. Kwa mfano katika kundi ambalo linakuwa lina timu nne, maana yake yule ukishaingia tu hatua ya makundi tayari unakuwa unakusanya alama moja, wakati kwenye kombe la shirikisho kuingia tu unapata 0.5.
Ndio. 0.5, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ambaye anakuwa wa mwisho, yaani ukiingia tu na moja tayari maana ukiwa yaani unaanzia hapo.
Yaani ukiingia na alama moja.
Kwa hiyo anayefuata watatu anapata alama mbili na wale wawili ambao wanaingia hatua ya robo finali wanapata alama tatu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho ukiingia tu una 0.5.
0.5, yeah.
Sawa, eh? Anayefuata anakuwa ana moja, wale wawili wanaoingia wanakuwa na alama mbili kwenye hatua ya robo finali.
Ndio. Robo finali.
Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye klabu bingwa pana alama nyingi zaidi, na ndio maana Simba aliweza kushuti kwa sababu aliingia robo finali mtawalia katika michuano ya klabu bingwa, alama zake zikapanda sana.
Yeah.
So pamoja na Yanga alianza kuwa kwanza kuingia kwenye hatua ya fainali, lakini alama bado zikapungua kwa sababu ya zile namba kati ya klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Ndio. La shirikisho eh.
Yes.
Lakini kwenye kila msimu maana yake unaanza na alama ambazo unakwenda kutoa zile alama za msimu uliopita miaka 5 za nyuma. Kwa hiyo msimu huu ulipoanza kwenye hatua ya makundi ambako ndo zinahesabiwa alama, maana yake Simba alianza na alama 33.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Yeah.
Yanga alikuwa na alama 25 katika msimu ambao amekuwa ameanza. Kwa Simba ameanza na 33, Yanga alikuwa na alama 25 wakiwa wanaanza kwenye hatua ya makundi.
Makundi.
Kwa hiyo Simba 33, Yanga 25. Tofauti alama ngapi? 8.
8.
8.
Sasa ikitokea in case Simba anamaliza katika nafasi ya 4, maana yake atachukua alama ngapi? Moja. Ile alama moja unaizidisha mara tano kwa kipindi cha miaka 5 unachofanyaje, sawa eh?
5. Yes. Yeah.
Inakuwa ni ngapi? 5, si ndio?
5. Yes.
5 unajumlisha na 33 zinakuwa ngapi? 38.
Na 8.
Kwa hiyo anashuti mpaka alama ngapi? 38.
Na 8.
Hapo akiwa nafasi ya 4.
Yes.
Na ikitokea Yanga ameingia robo fainali, maana yake anakusanya alama ngapi? 5.
5.
Na alama tatu.
3.
Alama tatu.
Tatu unazidisha mara 5 ya miaka 5 unapata ngapi? 15.
15.
Una plus na ngapi ambazo anazo? 25.
Na 5.
Anakuwa na ngapi? 40.
40.
Yes.
Kwa hiyo anakuwa anamzidi Simba alama ngapi? 2.
2.
Mpaka hapo naelewa. Ila ikitokea Simba akamaliza nafasi ya tatu, manake atapata alama ngapi?
Ya 5.
2.
Ndio.
2 mara 5 ngapi? 10. Una plus na ngapi?
33.
33. Inakuwa ngapi? 43.
Yeah.
Kwa hiyo wote manake, kwa hiyo ikifikia manake atakuwa yupo nafasi ya tatu, hajaenda robo finali, lakini ili sasa Yanga aweze kumzidi Simba itabidi afike hatua ya nusu finali
Finali.
Yes.
ambayo sasa atakuwa na alama 4.
Sahihi.
Mako utachukua 4 mara 5 ngapi? 20. Ukiplus na 25, 45.
Na 5. Yeah.
45.
Kwa hiyo ikitokea tu Simba kaishia katika nafasi ya 4, kama tu atapoteza katika mechi ya kesho alafu Yanga akashinda, manake Rasmi Yanga akiingia robo finali atakwenda kumshinda Simba kwa mara ya kwanza tokea dunia imeumbwa.
Yeah. Okay.
Oh. Kwa unaweza ukashuhudia mnyama akishushwa.
Yaani itakuwa ni pigo kubwa kwa sababu wakati mwingine Yanga alikuwa anachukua ubingwa, anasema wewe ni domestic trophy za ndani, kimataifa wewe bado.
Mm. Mm.
Yeah.
Ndio.
Chukua ubingwa bado. Sasa manake hapa Yanga atakwenda kutengeneza kwamba sasa ni ile total authority kwamba ninatawala ndani na
Yeah. Ndani na nje.
Yes.
ninatawala nje moja kwa moja. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa waelewi, hiyo ndio imekaa kwa staili hiyo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa Simba kumbe hesabu zake hazijaisha bado, kwa maana anaweza akawa na room ya kupambana akapata nafasi ya tatu kwenye kundi.
Yaani kitu pekee ambacho kitamsaidia
Mm. Mm.
Yes.
kuweza kutetea nafasi yake ni kuhakikisha kwamba anamaliza kwenye nafasi ya tatu.
Mm.
Na tatu maana yake ni kwamba ni ngumu, inatakiwa ashinde mechi zote mbili zilizobaki
Mbili.
Mm.
ili afikishe alama 7.
Sahihi.
Alafu sasa maana yake Petro apoteze ili abakie kwenye 5.
Mechi zote.
Tano.
Kwa hiyo matokeo ya kesho Petro akishinda, maana yake Simba inakuwa ni automatically hawezi kuwa nafasi nyingine, kwa sababu hata mechi ya mwisho akishinda atakuwa na alama 4
Mm.
Yeah.
ambazo hizo 4 wenzake wote watakuwa wamezipita.
Wamesha.
Mm.
Yes.
Umenielewa hapo?
Ndio.
Yeah.
Anaweza Tawaidhi kesho atoke sare apate alama 2, lakini bado akitoka sare atapitwa kwa sababu mechi yao na Petro alifungwa ya Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo akitoka sare atakuwa na alama 2, akija kumfunga Stade Malien atakuwa na alama 5.
Mm. Anakuwa na alama 5.
Yes.
Wote wanakuwa na 5, lakini nani alifungwa yeye. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitamfanya aweze kubakia kwenye nafasi ya tatu ni
Yeah.
Upate ushindi.
kushinda mechi ya away dhidi ya Petro, jambo ambalo kimsingi ni gumu kutokana na mazingira ambayo wako nayo kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa
Mm.
Yeah.
hiyo kuna kila dalili. Kwa hiyo njia ni mbili tu, either awe nafasi ya tatu au sasa waongeze dua na ubani, Yanga
Mm.
Mm.
asivuke hatua ya robo finali.
Yes. Nipo na swali kwako Chief.
Karibu.
Yes, tumekuwa tukizungumza hizi CAF ranking na kadhalika na imeonekana na umuhimu sana. Pengine labda natamani kujua ni ipi faida ambayo wanaipata timu.
Aha, kwa upande wa faida ambayo timu anaipata, faida ziko nyingi.
Mm.
Faida ya kwanza, kama unakumbuka hapo miaka ya nyuma kidogo,
Mm.
Yeah.
watu wakasema Simba anapangiwa makundi mepesi.
Yes.
Ukiacha hii Yanga ya msimu huu.
Yeah.
Kwa sababu katika kupanga ile makundi, zile timu zile, yale makundi manne yale, ile poti 1 inakuwa ni mtu namba 1 mpaka namba 4.
Namba 4. Yes.
Poti 2 namba 5 mpaka namba 8 na kuendelea.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye nafasi za juu, maana yake unapata advantage ya kukutana timu nyingi vibonde.
Okay.
So unaelewa jambo la kwanza.
Mm.
Lakini jambo la pili, unapata zile privilege za kuanzia home and away.
Okay.
Unanifahamu sijui?
Yeah.
Ndio.
Unakuwa una hiyo privilege mara nyingi.
Yes.
Utakuta unaweza kuanzia ugenini ukaja kumalizia nyumbani.
Yeah.
Kwa soka la Afrika ni kitu kikubwa sana hiki.
Yes.
Kwamba kuanzia ugenini kumalizia nyumbani.
Nyumbani.
Unashangaa mbona kila siku hawa Ahly katika hatua fulani zile unakuta wanakuwa wanaanzia tu ugenini, unakuta kumalizia kwao.
Mm. Yeah.
Yeah.
Ugenini sio upendeleo, kwa sababu ni watu ambao wako juu kwenye rank, kwa hiyo kuna advantage.
Yes.
Lakini pia hata kama sasa tunakoelekea kuna kwenda kuona ile michuano ile ya African Football Club ile, ambao maana yake ile ambao watakuwa na consider ni wale ambao wapo kwenye top ranking.
Yes. Mm. Ranking.
Lakini pia kuna ile michuano ile ya vilabu vya dunia, klabu bingwa dunia.
Yes,
Na yenyewe pia
Yes.
top 4.
manake top 4 zile za Afrika ndio zitakwenda kushiriki kule ambao kuna a lot of money. Kwa hiyo ukiingia kwenye top 4
Yes.
Mm.
maana kule ni billions of money ambao unakwenda kuzipata kule.
Okay.
Juzi walienda Wydad wamechukua hela nyingi sana timu nyingine.
Yeah, kweli.
Yes. Yeah.
Hela ambayo pengine klabu haijawahi hata kufikiria kuweza kuipata.
Sahihi.
Nafikiri walivyoingia walikuwa wamepewa kama sikosei kama ni bilioni 54 hivi kushiriki tu.
Yes.
54 bilioni kama sikosei.
Billion. Yeah.
Kuingia kushiriki tu kule. 54B ni zaidi ya bajeti ya Simba na Yanga.
Sahihi.
Unaelewa?
Yes.
Mm.
Sasa unapewa tu kwenda kushiriki. Kwa hiyo kuna privilege nyingi ambazo unazipata ikiwa ni pamoja na kuangaliwa, wakati mwingine sio direct waamuzi na vitu vingine vingi. Lakini pia inakuongezea hata nguvu ya kimikataba wale sponsors sasa.
Okay. Yeah.
Mimi niko nafasi ya tatu kwa bora barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama unataka tutumike deal lazima ufike ukiwa huko vizuri zaidi. Kwa hiyo ile inakwenda kukuongeza.
Yes.
Ni kama ambavyo leo hii ukiwa una namba kubwa ya wanachama, ukiwa na namba kubwa ya fans page vitu kama hivyo, inaongeza kitu, inakuwa maana mimi niko nafasi fulani, inakuongezea kitu, ukubwa wako unakuwa umekaa pale.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Sawa bwana, mambo ndo yapo kama hivyo. Mnyama bwana akiweza kumaliza nafasi ya 4 kwenye kundi lake, lakini Young Africans akiingia katika hatua ya robo finali, tunaenda kushuhudia Simba akiporomoshwa pale juu Na nadhani privilege au ile majigambo sasa, sifa ya Simba Sports Club itaenda kupotea kwa sababu tutashuhudia sasa wakiwa wamekuwa dominated sasa nje na ndani. Hayo ni maneno ya Chifu Nzobane kama Zumfela. Sasa Chifu, tukiangazia sasa, tukibaki Simba.